Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Gigy Money, Gigi Mapesa, Gigi ni kiki mjini hapa. Ukiongelea mambo ya kiki basi umemzungumzia Gigi. Ukimzungumzia mtu mwenye pesa wa kike basi ye mwenyewe Gigi anasema ni mmoja kati ya mtu mwenye pesa sana, ndio maana anajiita Gigy Money. So siku za hivi karibuni Gigy Money alituletea bwana moja kati ya caption ambayo tuweza kukusogezea pia kwamba Gigy Money ameonekana kumtamani Diamond Platnumz kimapenzi.
Diamond.
Unaona eh?
Ni kweli.
Na moja kati ya hiyo story watu wengi sana ambao walidondosha komenti zao pale na nini, wengi wakakubali kwamba Gigy Money anampendaga Diamond kuanzia zamani. Kuna wengine ambao wakasema kwamba Gigy Money anajipendekeza tu kwa Diamond kwa sababu hata mwenzake Amber Lulu naye pia alikuwa anamtaka Diamond, lakini wote wakaishia kuhewa. So leo tena Gigy Money kaja na issue nyingine kabisa, na hii hapa hivi manake ni kwamba ameuponda upande mwingine tofauti na Diamond Platnumz. Manake akina Harmonize, Alikiba, kina nani wote amewapiga madongo. Na mimi naweza nikasema kwamba wakina Nandy, yani wote, yani wasanii wengine wote kasolo Diamond tu, ila wasanii wengine wote wote kawaponda.
Kina Nandy. Sio Alikiba, kasoro Diamond. Okay. Hawaponi.
Na Gigy Money anasema yeye hana ushikaji kwa mtu ambaye si mshikaji wake, hana nyodonyodo, hana kufuatilia mtu, hana kushobokea mtu kwa mtu ambaye si shabiki, si rafiki yake.
Yeah.
Kwa mfano kama anasema Nandy, Nandy alikuwa ni rafiki yake, lakini kwa sasa hivi ameshakosana na hana tena mpango wa kurudisha tena huo urafiki.
Yeah. Kurudia rafiki.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu Gigy Money pamoja na Nandy walishaga chukuliana dili moja la Nigeria ambaye alikuwa anataka kupiga hilo dili pamoja na Gigy Money, lakini Nandy baada ya kupewa mchongo na Gigy Money kwamba mimi nimepata dili na Nigeria nataka nipige, Nandy akawa amemzunguka M10 au milioni 10.
Akamzunguka. M10.
Unaona, sasa Gigy Money of course hawako sawa na Nandy, hawako sawa na Vanessa, hawako sawa na hivyo yani yupo ya okay, yani ni Nandy ndo yupo fresh na kina Vanessa, kina Lina, kina nani, lakini Gigy Money yuko fresh na wasanii wengine wote kasoro tu Nandy ndo kidogo azivi.
Yeye yupo fresh na Gigy Money, yupo fresh na Vanessa. Ndo yeah. Yeah.
Unaona? Sasa Gigy Money hapa amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram kuposti picha akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz na kuandika kwamba "I swear me and Diamond we are only two celebs who can do a tour and pay other artists God. You know why?" Kwamba anasema akiwa na maana ya kwamba yeye pamoja na Diamond ndo wasanii wawili tu au mastaa wawili ambao wanaweza kufanya tour na wakalipa wasanii wengine vizuri. Anasema kwamba unajua kwa nini? Anasema kwamba we know our fellow artist worth, kwa sababu tunafahamu hali za wasanii wengine. Anasema kwamba kama Kiingereza changu uelewi, namaanisha hivi au nasema hivi, mimi na Diamond ndio wasanii pekee tunaoweza kuandaa tour na kufanyaje na kuwalizisha wasanii wenzetu. Yaani tunaweza kuandaa tour na kuwalipa wasanii wenzetu kwa kuwalizisha zaidi. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru, power power power, na kuweka tena vimoji fulani vya kushukuru. Akasema kwamba kama unabisha basi kunya boga, tukutane Mbeya jamani. Na kule Mbeya ni ndo kwao kule.
Ndo kwao kule.
Na Gigy Money anasema kwamba mwaka huu anaenda kuanza tour yake, na juzi juzi hapa aliweza kuingia live na kuongea kwamba anaenda kuanzisha tour ambayo ile tour kwa kweli itakuwa ni tour kabambe sana.
Yeah. Yeah, kweli.
Tumekuja kumzoea Gigy Money, yeye anatembea kwenye tour za kina Diamond nini, anatembea kule na nini, lakini sasa hivi naye anasema kwamba anataka kuanzisha tour yake.
Ana tour yake.
Ni kama tu ambavyo ilivyo kwa Nandy eh?
Yeah.
Ile Nandy tour anaita
Yeah, inaitwa Nandy Festival.
Nandy Festival eh? Unaona, kwa huyo Gigy Money naye ana tour yake mwenyewe ambayo atakuwa anaifanya kama mtoto wa kike.
Na amechukua baadhi ya wasanii, tunamwona pale kuna yupo nani yule mshikaji wake na Whozu yule na Yusuf Mlela wa nani.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao wamechukua mastaa, kwa maana yake ndio maana anajisifu sasa, ameweza kupost hiyo picha yupo na Diamond na kusema kwamba mimi na Diamond ndio wasanii tu ambao tunaweza tukachukua wasanii wenzetu na tukawalipa fresh. Unaona, kwa maana yake na yeye kwa wale watu ambao wamejumuika naye ambao wamemfuata, Atawalipa kipunga.
Atawalipa kipunga cha.
Atawalipa kipunga.
Sasa hapo manake Gigy Money kama design kama kajifunga hivi.
Kwa nini?
Manake katangaza mshiko
Maana yani maana mtu kama kufika mpaka kwenda kwenye show wamesha bageni kila kitu.
ameshalipwa.
Ameshaambiwa kila kitu kwamba atakulipa shilingi ngapi, atakulipa shilingi ngapi. Kwa ndo maana amepata hadi ujasiri wa kuingia Instagram na kuweza kupost kwamba mimi na Diamond ndo wasanii wawili tu Tanzania ambao tunaweza tukachukua wasanii wenzetu na tukawalipa fresh. Kwa wale wengine wote ni mbwembwe, kwa sababu anakuambia yeye alienda kwenye show ya Nandy kwa heshima ya Nandy, kumheshimu, kumsupport kama vile mwanamke mwenzake. Lakini na aliacha show ya Diamond ambayo anataka aende Wasafi Festival na alipo hela ndefu. Aliacha, alisema siku kama milioni 1 sina laki ngapi, laki 5 sijui, ambayo atakuwa alipo na Mondi aende kwenye show. Lakini kwa sababu tu ya support ya rafiki yake ambaye alikuwa ni Nandy, akabidi aende Nandy Festival na akaacha Wasafi Festival. Alipofika kule fresh akalipwa hela ndogo sana, nakwambia ni hela ambayo ilikuwa iendani na show ambayo alipiga.
Lakini fresh akachukulia poa kwa sababu ni mwanamke mwenzake.
Lakini akachukulia poa. Lakini sasa anakuja akwambia ndio ile issue ya kuja kumchukia kwa sababu alimchukulia na dili lake, alafu mimi akiunganisha na doti za kwamba aliachaga hela ndefu kutoka Mondi, alafu tena akamzuka dili lake, anaumia sana, anazidi kuumia zaidi na kumchukia kweli.
Anazidi kumchukia zaidi. Sasa huyu hapa anasema kwamba hivi Mondi haja kunyambuaga kweli wewe dada?
Anamuuliza kuna mashabiki kwenye comment.
Kwamba Mondi haja kunyambua kweli wewe dada?
Okay.
Gigy Money akaja akasema kwamba hiyo ni siri yangu.
Kama shawahi au bado
Kama shawai au bado, hiyo ni siri yangu.
siri yake. Kwa huenda shafanya, huenda shampata kidogo mara moja, lakini asitangaze, unajua.
Huyu hapa anasema kwamba we Mondi hajaachaga mtu salama.
Huenda shapita. Hatuna uhakika lakini.
Kuna anasema kwamba itoshe kusema ni siri yako. Kuna mwingine anasema kwamba huwezi muacha, sema hawa ndo wale wale wa kimya kimya. Kwamba Diamond hawezi muacha. Sema ndo wale hawa wale wa kupigwa kimya kimya.
Alafu anapita hivi, of course ndio hivyo, kila mtu kwa anapita alafu natangaza kwamba shafanya kina mtu fulani, shafanya mtu fulani.
Mtangazo. Kuna wanasema kwamba good girl, nakupenda sana bure Gigy Money. Kuna mwingine anasema kwamba good answer, kwamba jibu zuri Gigy Money, kwamba kama ulishawahi kulala na Diamond au bado hujalala, hiyo ni siri yako.
Okay. Siri yake.
Kuna anasema kwamba Diamond akuli vitu vimekunjika,
Anakula vitu pure.
anakula vitu piwa.
Na ni labda alikuwa bado pure.
Kuna anasema kwamba mchakato bado unaendelea.
Okay.
Kuna anasema kwamba tuwekane wazi mjomba. Kuna anasema kwamba akuda wa kijumbe huo brother, akuda wa kijumbe huo brother, sijui ana maana gani.
Sio kuda.
Kuna anasema kwamba mnapenda hiyo dia, mnapenda kwamba nimependa hiyo dia. Okay, anasema kwamba nimependa hiyo dia, maana wengine wanajitegeshaga ili watiwe wakatangaze.
Tangaze. Kwa hata kama asha kufanyiwa na Mondi, lakini ni siri yake, hataki kutangaza kwamba mimi nishafanyiwa hiki na hiki na Mondi.
Yeah.
Okay.
Kuna anasema kwamba itakuwa hajamnyambua angekuwa kasharopoka huyo.
Anda shatumika afu anakausha, unafanyeje?
Kweli unajua Gigy Money kweli ni mwongeaji ongeaji sana, angekuwa mbona Alikiba tunajua.
Alikiba sasa yeye mwenyewe alisema huenda, lakini sasa kufanya ma interview anasema kwamba Alikiba si ni nini, yeye mwenyewe Gigy Money.
Alikiba alisema? Alikiba au Gigy Money? Hapo sawa, lakini Alikiba kweli atangaze?
Alikiba ana hizo mambo hizo.
Bana. Kuna anasema kwamba Wasukuma tuna comment wapi sasa? Maana show ni ya Mbeya. Akasema kwamba Mwanza, comment Mwanza baby.
Okay.
Yeah. Kuna anasema kwamba kunya boga ndio, you know why? Kuna anasema kwamba umekosea dada, hicho Kiingereza hapana ise.
Kiingereza cha kwamba you know me, tuna wao ndo wasanii ambao wanalipa hela ndefu.
Sasa hapa anasema kwamba hiyo Kiingereza hapana ise. Kuna anasema kwamba nani anabisha? Kuna anasema kwamba usitufokee bwana. Kuna anasema kwamba tunakupenda sana Gigi. Kuna anasema kwamba umemtempt Diamond na hiyo yo. Jamani, akirukia anyonye usimlaumu.
Amemtega. Alikuwa amemtega Mondi.
Ndio amemtempt.
Si ndo hivyo wanamaanisha na ile yo.